Siku zote za maisha yetu tusio na wakati na nafasi na Mungu kuzungumza mambo na Mungu. Baada ya dakika 5 yale unaweza kutoa ni mengi mabaya, lakini dakika 1 tu ni ya Mungu. Lakini nafasi zingine tano sita, maneno yanaweza kutoka uovu wa kinywa chako. Unaweza kunena maneno mabaya kwa watoto wako, unaweza kunena mambo mabaya kwa mzee wako, lakini moja tu ni ya Mungu. Unamnyima Mungu nafasi yake, yanakuwa ni ya mambo mengine. Mahali pale umepungukiwa, ndiposa Bwana ameweka nyumba hii, tuje mahali hapa kulinio kila wakati wokovu wetu, tumkimbilie Bwana kwa maisha yetu, kwa kuwa damu yake ni mwagika. Ni kwa sababu yetu tuko mahali hapa kukumbushia maisha yetu ni ya mjito, lakini wakati wa raha hatuna wakati wa kumtafuta Yesu. Tunamtafuta Yesu wakati wa shida, wakati Mungu anaangalia ni wakati wa shida, ndio watu wangu wananitafuta. Basi Mungu anakasirika, anatupikia mkongo. Ndiposa kwamba hii unafunguliwa na unapata jambo moja limefungika, ni kwa sababu ya mambo yako mazito, ni kwa sababu vile nao umemweka Mungu. Anapokuona kwamba umemweka Mungu, na anasema na mimi nitakaa hapa, ni kwa sababu ya unijali. Wakati wa uzuri wewe ni msafi sana, lakini wakati huu na nitaweka hapa kituo, nitakaa mahali hapa, na shetani anachukua kituo chake na anaweka hema ingine mahali pale. Sasa Mungu na shetani wako mahali pale, wanapigana. Mungu anasema hawa ni wangu, na shetani anasema ni wangu, na kama ni wako si unawaona wako hapa, kuna mahali ambao wameenda? Hapana, si kwa hivyo ni wangu. Basi shetani mahali pale anashinda. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini unapomwambia shetani, nitakushinda kwa maombi, shetani nitakushinda napoondoka na kushinda, shetani hauna nguvu kwa maisha yangu, ni vile ambayo itatoka kwa kinywa chako ndio itakuwa. Sema amen. Lakini unapokaa unasema uwezo kwa eti umezoea. Hakuna mazoea kwa Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Mazoea kwa Mungu hakuna. Tunaangamia kwa kwamba tumekuwa na mazoea, na katika mazoea katika nyumba ya Mungu haiwezi kukufikisha mbali. Hata nitoe unabii, hata niponyeshe viwete, na ndani mwangu mimi nitakuwa na kiburi, siwezi nikasaidia, siwezi kusaidia mtu wowote. Hakuna mahali nitaenda kwa nguvu zangu, hakuna mahali nitaenda nisipojitolea mwenyewe. Nimwambie Bwana, ninaondoka sasa, ninaenda katika nyumba yako Jehova, ninaomba unitangulie nami nikufuate, ninaomba mwelekeo wako Bwana unipe, ndiposa Mungu anipe mwelekeo wake. Bwana Yesu apewe sifa. Huwezi omba mwelekeo ukiwa kwa nyumba ya Mungu akupe, hatakupa. Huwezi fukuza kwa nyumba yako shetani aende na atoke peke yako, lazima kuwe na msaidizi wa kusaidia. Unless kama mmesimama nyote, wewe mzee na mama, mama atakemea huku, mzee atakemea huku, uko pale na watoto mtakemea, naye nakwambia unanikemea hapa kwa watoto wako mimi sitoki. Oh, unanikemea hapa kwa mzee wako mimi sitoki. Oh, unanikemea hapa kwa mzee wako, kwa mke wako mimi sitoki. Unanikemea oh, kwa nyumba hii mimi sitoki. Amekaa kwa majirani, wamekuwekeanga tu hivi, wanakuongoja tu amke asubuhi. Angalia hapa, kama toka kama mwaga maji hapa kwa mlango, kalishindanga tu kwa nyumba tu, wanakutupianga tu hivi. Kaangalia kama nenda kwa choo kajamwaga maji, leo ni siku yake ya kuosha bafu, hata hajaosha, wala kama tu hivi. Lazima ipatane na wewe, lazima ikupate, kwa sababu umewachia shetani nafasi, na lazima itakugonga. Anaangalia ni kwa watoto, wewe mama fulani, wewe umekaa tu kwa nyumba, mtoto wako amegonga mtoto wangu na mama. Wewe umekaa kwa nyumba, mtoto wako amekuja tu hapa. Wanakaa tu hivi. Shetani lazima ajidhihirishe. Hata umekaa kwa shule, mama uko kwa uko tu hapa, wewe mama fulani, mtoto wako ameanguka huko kwa shule, nenda ukamwokote. Ulimpa shetani nafasi. Amka utoke darasani. Darasa uliolala, amka. It is time for you to wake up and to say something to God. Hakuna wakati ambapo Mungu anaweza kuaibisha ule mtu anayemwamini. Na ukiona unafedheheshwa, jua kwamba shetani amekushinda. Inastahili usimame, uwe jasiri.
Ukiwa jasiri umemshinda shetani, lakini kuacha shetani akufinye tu. Unajua hii ni mbaya na wewe ndio unatenda. Unaambiwa mguu usiingie hapa, ndio huo mguu unaingia. Umeambiwa bwana wenyewe wacha, ndio uko kwa bwana wenyewe. Ukaambiwa usiingie kwa mke wenyewe, pale ndio umeingia. Wewe ni mtu aina gani usiotaka kuambiwa? Wewe ni mtu aina gani usiotaka kurekebishwa? Wewe ni yule yule tu, matendo yako ni yale yale. Simama na jengo moja kubwa litakalo kusaidia kwa maisha yako. Siku nyingine nikawa ninapita pale Sunday school, nikasikia wasichana tu, wasichana sijui walikuwa ni wasichana gani, lakini hawakuniona. Nikasikia wanasema kwamba mimi hapa hata vijana wa hapa hawezi kunizalisha mtoto. Mimi wanizalisha mtoto. Huyu vijana vile naona na tabia zao hapa. Mimi afadhali niende kule nje nipewe mimba na mtu huko nje. Hiyo haina shida, hata ni vizuri upewe mimba na wa nje, sio wa kanisa. Maana ukipewa mimba na mtu wa kanisa ni usherati. Hiyo mmefanya usherati ndani ya kanisa. Lakini ukipewa mimba huko nje, basi yamekupata kule nje, sio hapa ndani. Na hiyo kila wakati ninakataa hapa ndani, sitaki mimba aina hiyo. Maana hiyo ni mimba ya zinaa, hiyo ni mimba ya uchafu, ya kuzaa mauti kanisani, ya kuzaa usherati kanisani, ya kuzaa takataka kanisani, ya kuzaa mavi kanisani. Vitu kama hivyo tunavikataa katika ibada ya Jehova. Haistahili na mambo kama na hayo, vitu kama hivyo ifanyiwe nje. Bwana Yesu apewe sifa. Hizo ni zile Mungu vitu anazikataa. Nikasema, oh, kumbe wasichana wako na werevu, kumbe wako na akili mzuri, wameona kweli huwezi fanya hizo vitu kanisani, kumbe inastahili kwa nje. Uniletea mwanaume nje, msichana hapa anastahili alete kijana kutoka nje, aniambie mtumishi wa Mungu, nimekutana na huyu babe, sijui ako vipi. Bishop nichekia kaka Sambo kama tutakaa naye. Mimi nikamwambia okay, kuja na kuja. Umekuja kama mtu hapa, unataka kulea hapa kama mtoto. Ndiposa nimwambie okay, kama ni msichana wangu nitakupea, na kama ni hapana nimwambie hapana, kwa sababu ya tabia yako baya. Lakini wewe kuja mahali hapa, unaanza tu hapa. Unajua ni kuleta usherati kwa kanisa. Huyu kesho ataoa huyu, kesho ataoa yule mwingine. Yule mwingine naye ataoa huyo. Kanisa linaitwa ile kanisa ya usherati. Ule mama wa usherati. Na huyu mama, mimi sina usherati. Sijaolewa na bwana wawili, nimeolewa na bwana mmoja. Bwana wa pili ni Yesu Kristo. Na katika neno la Mungu lazima pawe mahali patakatifu, mahali pasafi pa kukimbilia kupelekea shida zako. Mtu amekuja mahali hapa akiwa na machozi, moyo unadondoka damu, anakuja mahali hapa apone roho. Badala ya kupona roho, ndiyo roho inapasuliwa zaidi, ndio damu inapasuka zaidi. Anapoona uovu umezidi, basi yule mtu anatoka na uchungu. Lakini kukiwa na amani, basi anakuja amenyenyekea, anaambia Mungu wangu, nimekuja hapa na shida zangu, na najua katika imani na ushindi wa Yesu Kristo, shida uliyoingia naye mahali hapa, Bwana anafagia, Bwana anaondoa, panabaki mahali patulivu, mahali pasafi. Nikikimbilia ile baraka, nikikimbilia ile madhabahu, nafunguliwa, nabarikiwa na damu ya Yesu. Sema amen. Basi unapata watu wengi mioyo zao tunapoleta katika nyumba ya Mungu kwa watoto wetu na wazee wetu, wanapona. Lolote utakalolilia katika maisha yako, Mungu atasikia kilio chako, aweze akakuacha jinsi ulivyo, maana kwa damu yake imetosha kukusafisha na kukusimamisha. Sema amen. Hila ni wewe tu mwenyewe uchukue panga uweke kwa masikio, ni kana kwamba inaingia ikitokea hapo, hauchukulii na uzito kwa jambo lolote, basi utakuwa wewe ni yule yule tu, hata utubu hautabadilika, hata uombe hautabadilika, unabakia kwa mtu yule yule. Tubadilike, tuitwe watoto wa Mungu. Tukuitwa watoto wa Mungu, jua sasa kuna mahali tunaenda. Tukiitwa watoto wa Mungu, kuna mahali tunapelekwa. Tukiitwa watoto wa Mungu, kuna utukufu fulani unashuka. Tukiitwa watoto wa Mungu, hata matendo inajidhihirisha. Sema amen. Bwana Yesu apewe sifa. Maana watajua hakika hawa watu wanamwogopa Mungu. Watoto wa ile kanisa wanamwogopa Mungu. Tabia zao na mwenendo wao ni tofauti. Isikuwe kwamba yule dada, yule ndugu, kazi yake ni kufanya jambo hili.
Kazi yake yeye hupenda jambo hili. Huyo ndugu anapenda nyumba mwenyewe. Mwenyewe akitoka anaingia pale kwenda kutafuta mchongano. Hata wewe sikuona aibu ingia kwa nyumba wenyewe, labda pengine ni bwana ametoka ameenda kazi na wewe unaenda kuambia bibi sasa kwa bwana ameenda kazi nipatie yako mimi nisikie kwa vile mzee wako anasikia. Sio ni tabia mbaya. Yaani ni tabia mbovu. Ile tabia huwezi kuona utukufu wa Mungu. Ama wewe ni msichana unafanya tu kazi yako haraka haraka. Kitambo mama akuja nitakuwa nimepitia mahali. Nitakuwa nimefanya mambo yangu tatu. Hizo ni tabia mbaya. Ngoja ujiulize. Mwanaume mwenye anakutaka atakuja kwenu. Akwambie msichana nakupenda. Na nimekuja kwa wazazi, sitaki mambo ya giza. Na mambo itoke kwa peupe. Na mwende muolewe. Na maisha yako ibadilike iwe sawa. Lakini giza giza. Acha niende mamangu amelala. Acha nitaenda sitaonekana. Na hiyo unabaki ukiregret. Why me? Why me? Kwa nini nilifanya hivi? Si ningesikia tu. Ningesikia kipengele kimoja tu. Ingenisaidia. Saa zile kumeharibika. I wish ningelijua. I wish nilijua ulipewa mchungaji. Umepewa wachungaji hapa. Umepewa mpaka na maaskofu hapa. Lakini umechukua pambo umeweka ndani. Hautaki kutoa. Hautaki kuambiwa. Iwe ni kijana hutaki kuambiwa. Iwe ni mama hutaki kuambiwa. Iwe ni mzee hutaki kuambiwa. Na unasema mbinguni tunaenda. Tunafunga macho. Raba ya Nzekendere. Tunaenda kwa baba. Baba yupi tunaingia? Hila na matendo yetu ni mabaya. Tubadilishwe, tuoshwe kwa damu ya Yesu. Tuone ufalme wa Mungu. Hata watoto wetu kesho na wajukuu wetu pia wakuja waone ufalme wa Mungu. Jinsi umtendeao mwenzako, unapomtendea mwenzako vibaya, jua gharama na hiyo hiyo utalipa, utalipia. Usipolipa wewe, watoto wako watalipia. Chochote unachokifanya, angalia hii ni mambo ninayofanya ni mazuri. Unapofanya mambo mazuri yatapendeza nyumba yako na watoto wako, na yatapendeza na ule mwingine. Basi fanya. Ukiona kwamba haipendezeki, usifanye. Usije kuacha mtoto wako kwa shida. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo watu wa Mungu, hayo ndio mambo ambayo inaumiza watu wengi. Na watu wengi wanapita katika mambo mazito. Wengi wanapita kwa mambo ya mateso. Wengi wanapita katika mambo ya vilio. Ni kwa sababu ya kumweka Mungu kando, kufanya vitu vyetu vya dunia tu. Tunafanya mambo yasiyompendeza Mungu. Na hata wengine kwa kutoa midomo, na hata kwa kunena kwa watumishi wa Mungu ovyo ovyo, pasipo kuangalia, pasipokuwa na limit katika ulimi wako. Chungeni sana mambo kama na hayo, yatawaweka mahali pabaya. Bwana Yesu apewe sifa. Utasema nilinaniwa, nilikemewa mambo mabaya, huenda nilisukumiwa kifo, huenda niliombewa mambo mabaya. La asha. Neno la Bwana likasema, anyoshaye kidole kwa mtumishi wote wa Mungu, basi huyo atakufa ama ataangamia. Chunga usije ukafa, usije ukaangamia. Tumtazamie Yesu Kristo, maana nasema tu ni katika damu yake Yesu Kristo. Damu ya Yesu Kristo itatupa ushindi, itatupa chochote ambacho sisi tunachokihitaji. Haijasema katika damu ya shetani. Najua damu ya shetani ni mbaya, inanuka kama kunguru. Halo? Halo, halo. Unajua damu ya shetani inanuka kama ya kunguru? Umai huwa kunguru usikie vile inanuka. Unaweza furahia kuikula hata. Ina harufu mbaya mbi. Na can you imagine ati wewe Mkristo uko hapa na uko na roho kama hiyo ya kunguni, damu kama hiyo ya kunguni. Kuna mbingu utaingia kweli? Roho kamekaa tu hivi. Ukiona Flora umebeba. Ukiona Masheti umebeba. Ukiona Betty Juma umebeba. Ukiona Melissa umebeba. Kako tu hivi. Kakifinywa tu kanatoka ufundo cha.
Alafu nakuja kwa sala kwa sala bosi. Walio walierwa miziro. Wasala wasala bosi. Ay. Hiyo ndio wimbo yangu niliimbanga nikipokea unabii. Oh, ni sala kwa sala bosi. Walio walierwa miziro. Wasala wasala bosi. Ay. Oh, kuchenda wachenda bosi. Kuchenda wachenda bosi. Siwache tutembee wote na tupate kazi ya Mungu nzuri. Siwache tutembee kwa neno la Mungu tupate wote kuoshwa ama kupokea nguvu za Yesu Kristo. Siwache tutembee kwa sababu yule ndugu, yule dada anaingia katika huduma wa Wednesday, hakika amebarikiwa sana, mwenendo wake ni tofauti, njia zake ni tofauti. Hiyo ndio kile ambacho mtu anachokitarajia. Hiyo ndio jirani wako anatarajia. Hiyo ndio mzee wako anatarajia. Yule dada siku hizi anaenda kanisani Jumatano, kuna mafundisho mazuri wa mama na wazee, anaenda mahali pale anapokea kitu, basi atatembea kulingana na yale mafundisho. Watu niuliza sana, mtumishi wa Mungu, yale mafundisho ya zamani yangalipo? Namwambia he, yangalipo. Kwa nini mke wangu hawezi fanya hivyo? Namwambia basi ni kichwa kigumu ya mke wako, lakini yale mafundisho yangalipo. Sema amen. Basi tukifuata mafundisho haya na tufanye bidii, tutamuona Mungu, tutamuona Bwana akishuka, utukufu wa Bwana utang'aa ndani yetu, hatutapungukiwa na chochote. Basi taa ya Bwana itazidi kumiminika, utukufu wa Bwana utakaa ndani mwetu, kwa sababu tumetazama na tumetazamia upande wa Yesu Kristo. Tumtafute Mungu siku zote, tusipungukiwe na chochote. Katika neema ya Bwana iko ufunuo wa Yesu Kristo upo. Bwana Yesu apewe sifa. Tuweze kukaa Yesu, tunapokea ushindi wa Bwana. Sema amen. Tusipungukiwe na chochote. Kwa Bwana kuna tunda nzuri ambaye ni Yesu Kristo. Kwa Bwana kuna mkate mzuri ambaye ni Yesu Kristo, na ni Bwana wa mabwana wote. Hata ule wako amemshinda huyu Yesu, amemshinda juu zaidi ya mara mia mia. Tutafute kumwona Kristo, tutafute kujenga nyumba zetu katika mwamba. Nyumba zetu ni moyo wetu. Tujenge mioyo zetu katika Kristo, maisha yetu yawe mazuri, bora, yenye kufana kwa maisha yetu. Wakati njia zako ni nzuri, mwenendo wako ni nzuri katika Bwana, hata watoto wako ni wazuri. Lakini njia zako zikiwa mbaya, jua hata watoto wako watakuwa wabaya, maana watafuata kile ambacho mama anafanya, watafuata kile ambacho baba anafanya. Kama njia zenu sio watu wa Kristo, watafuata hizo njia mbaya wafanye. Kesho watatoka, utasikia kuna mwizi aliiba mahali pale. Kesho hiyo dada ni anakuwa ulizaa mtoto jinsi wewe baba ulifanya, basi anaanza kuingia ndani ya watoto wako. Nikawa ninaangalia juzi, nikawa ninalia sana kwa hili jambo. Unajua mara nyingi mimi sipendangi sana kutoka nje, lakini mimi hupenda sana kusikiza, hata kama niko mahali, labda hata nilikuwa niko kwa msalani na nasikia story imebamba pale nje, naambia Mungu hata inakatika, nataka kusikia story inaenda wapi na inatoka wapi. Nikasikia wasichana wanaongea, hawa wasichana wako na story sana na vijana. Nasikia wanasema, hey, tumeona Facebook na tumeona msichana fulani. Sasa hii ni Sunday, naye ako ndani ya mwanamume na watu wako kanisani. Kwani mchungaji muonangi huyu? Nikataka kusikia wanasema nani. Nikasema, woi Mungu, damu ya wajomba yao mtoto isifuate mtoto, damu ya wajomba isimfuate, damu ya wasichana wa mama zao isimfuate. Mungu angalie huyu mtoto, mprotect, mprotect Mungu, protect huyu msichana, protect. Angalia jamani, wakaongea kwa uchungu, wakasema vile ametoa kanguo, vile ako kwa kitanda pale. Nikasema Mungu wangu, mtoto wa form 3 ameanza kulala na wanaume, maisha yake itakuwa namna gani? Sasa kutoka hizo vitu alishazoea.
Hatakuwa mtu wa kuambiliwa tena. Yaani yuko tu kwa sababu tu wache nimalize shule. Lakini hiyo maisha alishajua tayari. Ushaonja asali. Basi maisha yako tu hata kwa darasa tu unafikirianga hiyo asali. Nitaenda saa ngapi? Nitatoka, watafunga lini? Basi mimi nikaangalia tatizo liko ni kwa wazazi. Bwana Yesu apewe sifa. Wamewachilia mtoto nafasi kubwa. Wamewachilia nafasi ya kuendaenda. Unapoachilia msichana tena nafasi kidogo, basi umemtuma nje. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Ukimwachilia msichana nafasi kidogo tu, endanga ukiendanga, endanga ukiendanga, basi ni njia kubwa ya yeye kupotea. Bwana Yesu apewe. Mimi kwa nyumba nakuanga na wasichana wawili. Two girls. Lakini nakwambia huyu msichana mwingine yeye ni mhasha. Hata kama ni vijana wanamuombanga huko nje, lakini ni mhasha tena nasemanga Mungu tu asaidie. Ni mhasha. Kuja kwake, kuja kama umeomba, kama umejipanga. Hautakuja tu kuomba tu, hata kama ni nini, hata kama ni suruali, hata kama ni unga. Kama mimi siko, yeye hawezi peana. Lakini kama mimi niko, kama siko, yeye atapeana. Nipatie, yeye atapeana. Lakini yule atakwambia sikupe, ngoja mama akuje. Na unajua mtoto kama yule, unajua kwamba huyu ako hivi, huyu ako hivi. Si ni kweli? Huyu hawezi kukupea. Hata kwa kitanda yake atakwambia wewe, kaa kitanda yangu sitaki mtu. Na ni hivyo, ni hivyo. Naye kijana naye atakwambia, hebu sasa hata kwa room yangu tu ndio wanaume ndio wanakuja tu. Si hata waende wanaenda kwa nasema Mungu. Sasa hapa fanya kazi. Na wewe atasema kuja tu, kuja tu, wewe kuja tu utalala hapa. Mimi nitalala kwa hii yangu, nitaenda kulala kwa kiketi. Wako. Bwana Yesu apewe sifa. Na lazima kwamba tuweze kuonyesha mfano mzuri, matendo mazuri. Mtu hata ukimwona anajiprotect mwenyewe, lakini ukiona mtu anasema tu kuja chukua tu, ajiprotect. You know that? Sio kujiprotect. Utakuta huyo kama ako na pesa ulimpatia shilingi 100,000, atapeana zote, mtalala njaa. Lakini yule ambaye ata protect ataweka, atasema hapana mpaka mama akuje. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo pia naye kwa Mungu inastahili tuwe na wakati wake wa Mungu wa kujitolea maisha yetu na mioyo yetu kwa Bwana, tujiprotect kwa maisha yetu. Protect your children, protect your neighbor, protect your family katika damu ya Yesu Kristo, tukiwasimamisha kwa msingi wake, Mungu anaweza kutujalia neema ya juu zaidi. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya, haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini ukiangalia msichana wangu pia naye ni mchoyo kama baba yake. Na hawezi kupea, hata mzee wangu hawezi hivyo hivyo. Utanini sana, unaweza omba Mungu sana ashuke ndiye akupatie. Hawezi kupatia, atakuuliza nini? Hata ukienda kununua mkate atakuuliza hata ile shilingi change leta, ilienda wapi? Ilinunua nini? Kwa nini nimepeana shilingi, asipoona watoto hajaleta, kwa nini nimepeana shilingi 200 kwa watoto na hajanirudishia change? Ambia watoto nataka change. Narudi, hey, watoto, baba yenu anataka change. Lakini yule msichana akienda kununua ataitishwa change. Lakini wengine wataitishwa change. Kwa hivyo mtu wa Mungu, kuna siri mbinguni. Kuna siri kwa nyumba ya Bwana. Ukimuita na moyo wako wote, bila kile kitu ambapo kinafanya wengine hatuwezi kubarikiwa, kile jambo haujaliona, lile jambo hujalisikia, wewe ni wa kwanza kupeleka kama baridi ya upepo. Haujaiona na macho, you don't see to your two eyes, lakini ya jirani yako umejua yote mpaka jikoni. Umejua leo alikuwa hivi, leo akafanya hivi, mpaka unajua maneno yake yote, ni kana kwamba ulilala huko. Tutoke ndani ya hayo mambo, wacha Bwana atukomboe kwa damu ya Yesu Kristo. Tusio watu wa kushuhudia uongo. Maandiko yanakataa usije ukashuhudia jirani wako uongo.
Uliona au hujaona? Sema hujaona. Kama uliona sema ndio niliona. Lakini ile hujaona nimeona. Ile hujasema nimesikia. Wapi? Bwana Yesu apewe sifa. Tuwe watu jasiri, wale wanamtumikia Mungu na moyo wao wote. Unapokuja katika nyumba ya Mungu, jua niko mahali hapa ni kwa sababu ya jina la Yesu Kristo aliyeniokoa na kunisamea dhambi zangu. Akasema pale Kalvari ya kwamba yote yamekwisha, na pasua ikapasuka. Lakini bado wewe umeweka tu. Unasema mimi katika mama mkwe nilipokuwa kwa boma alinitendea hii, mimi sitawahi msamehe. Ndugu zake walinitendea haya, sitawahi wasamehe. Hata wakiniita niende, sitawahi enda. Basi wewe ni mtu usiokoka na kubadilishwa kwa damu ya Yesu. Tuokoke, tubadilishwe na damu ya Yesu, tutembee katika mwangaza wa Yesu Kristo. Basi hata tukiitwa watoto wa Mungu, tu tayari kuitwa watoto wa Mungu na kutumika katika malangoni pa Yesu Kristo wa Nazareti. Sema amen. Basi wacheni Mungu awe tegemeo letu. Hasira, Mswahili akasema ni hasara. Unaponenewa, kabla utamke kwanza, angalia ili jambo nalotamka litamsaidia mzee wangu ama mtoto wangu. Hili jambo nalotamka litarekebisha mahali. Kama unajua huwezi kurekebisha, ni heri unyamaze kimya. Na kama unajua itasaidia mahali, basi zungumza likuondoke na lisaidie mahali. Lakini wacha kujidefend kwa kupigana peke yako. Wacha ujipiganie. Usijipiganie, tuwache tupiganiwe na Mungu. Sema amen. Tukiwacha Mungu atupiganie, basi tutakuwa washindi katika Bwana. Lakini ukisema kwamba nataka nijipiganie, umeanza kukunja nguo, ho walinisema, ho wataniona, ho watanifanya nini, basi nataka hapana. Wacha tupiganiwe na Mungu. Waliookoka na wakakombolewa kwa damu ya Yesu, siku zote tunapiganiwa na Mungu. Sema amen. Kwa hivyo tuwache tupiganiwe na Mungu. Usijipiganie mwenyewe.
Tawala, Baba tawala, oh, wewe ni mfalme wa wafalme, Simba wa Yuda, Yesu tawala. Mugama tawala, ye. Nyasaye tawala.